Huyu hapa asiibe.
Asiibe maeneo ya wenzie.
Mimi najua hii paka zedi.
Kwanza alikuwa haishi hapa
Ndio.
Alikuwa haishi hapa huyu.
hapa.
Nataka kudanganya watu. Mimi najua hii paka zedi. Mimi ni mzaliwa hapa. Nataka kudanganya watu.
Viwanja vimeuzwa hizi invoice.
Unauzaje? Mimi fomu ya kwanza nataka ya usimamizi wa mirathi.
Aha. Sasa ile
Alafu baadaye itakuja ile fomu namba 6 mliogawana mirathi.
sijaja nayo, sikuambiwa nije nayo, nitakuja naye.
Sasa ile wewe huwezi kusimama hapa, hapa tulikuwa simame marehemu.
Ile.
Ukisimama wewe lazima ile fomu ya usimamizi wa mirathi.
Sawa. Sawa sawa. Haina maneno.
Yaani hakuna mtu yeyote hapa kwenye nchi yetu, kwa sheria za nchi yetu, anaweza akamwakilisha mtu aliyefariki bila kuwa msimamizi wa mirathi.
Ndio. Wa mirathi. Ni kweli? Haina tatizo waziri.
Ina maana kwenye usimamizi wa mirathi ya marehemu baba yako, mngeeleza wazi marehemu aliacha watoto walio hai hawa, akiwa watoto wake waliowahi kuwazaa ni hawa, ili nyie mlioko hai mjisimamie wenyewe, wale ambao wanatangulia mbele za haki wana familia zao wameziacha, na wenyewe muhesabu humu.
Ndio, ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Samahani, naomba.
Haina neno.
Naam.
Na katika hii mirathi yao walioandikwa hapo kuna mtoto wao mmoja ambaye sijamuona, sijui kama mtoto wa kike ana haki au hana haki. Naomba nisaidie kwa hilo,
Eti mlifungua mirathi ya Kigogo ya ki serikali?
Hawa mimi mwenyewe nimpigia simu yuko Mbeya aje. Akaja hapo akanipigia simu, nimetoka Dar es Salaam nimekuja mpaka hapa. Kufika hapa wakaondoka na Isaya wakaenda barazani kule. Tumeshinda kutu hapa hawakuja. Bado tukampigia simu akawa hataki, anasema mimi nimeshanunua maeneo mengine.
Hawa ambao ni dada yenu.
Dada yetu.
Sasa mnamtenga mwanamke, kwani kurithi ni mpaka uje au unarithi sababu ulizaliwa na huyo mzee?
sababu na imani hata msimamizi wake wa mirathi anadhulumu watu. Mipaka inajulikana babu, mipaka inajulikana na watu wanaijua. Nimesikia mpaka umeenda hadi huko kwa mzee nani huko kwa kina nani huko kwa kina Nyagaru kule.
Nyagalo yuko kwa chini huko.
Sasa inakuwa sio vizuri, mipaka inajulikana babu.
Naomba hivi.
Kaa tu na watu uzungumze nao vizuri.
Ninaomba hivi.
Mimi ndo natoa nafasi.
Nisikilize mtoto.
Utakuwa mimi baba. Sasa umeona unachokifanya kwa sababu
Zungumza na watu jaribu kukuonyesha mipaka.
Mimi mwenyewe tu mjukuu wa Nyagalu, hunijui. Naweza nikakuonyesha tu mipaka.
huyu hapa ni mjukuu wa jirani.
Mimi mjukuu tu wa Nyagalu.
Mimi naanza na kusikiliza wewe.
Humo mnaoongea ni nyumba zilizojengwa, hata zijajengwa kwenye za mjee Nyagalu wala sio kwenu.
Ni za mzee Nyagalu.
Mimi naweza nikakuonyesha mipaka yenu.
Unajua mpaka wetu na Nyagalu ulikuwa ni nini?
Najua ndio, mimi najua ilikuwa misamvu.
Ilikuwa ni nini?
Yaani misamvu yote iliyopita mpaka leo ipo
Na ipo mpaka sasa hivi.
Nisikilize.
misamvu.
Sawa, nisikilize.
Yaani kabla ya mama tu mimi mjukuu najua.
Usiibe eneo la wenzio.
Nakuomba hivi, nakuomba hivi.
Usikatae. Mimi tu Nyagalu, mimi ndo mjukuu wa kwanza wa Nyagalu. Mimi Nyagalu alikuwa na ng'ombe yake tu hii moja, kanionyesha kila kitu. Na ningekuwa tu mimi ndo babu yangu alikuwa hai, mimi naona tu hata ulisi wa babu yangu mimi ndo nilikuwa nao. Lakini mipaka yote mimi naifanya nini naijua.
Sema kwamba umekuta ng'ombe ndogo. Sasa wakati na ng'ombe mimi ni baba yangu, babu yake huyu. Huyu hapa asiibe.
Asiibe maeneo ya wenzie.
Mimi najua hii paka zedi.
Kwanza alikuwa haishi hapa
Ndio.
Alikuwa haishi hapa huyu.
hapa.
Nataka kudanganya watu. Mimi najua hii paka zedi. Mimi ni mzaliwa hapa. Nataka kudanganya watu. Mimi yani mpaka mzee Yakobo pale huyo hayupo kabisa. Nashangaa sasa hivi wanaposema kwamba sisi maeneo wamejenga nyumba za watu, nashangaa. Nashangaa kabisa.
Maana mzee Yona, kwa nini mimi naacha watu waseme
Nashangaa kabisa.
Ndio.
haya mambo ya uhakiki wa maeneo kwenye upimaji hayawezi kufanyika kwa dhuluma?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hebu leta ramani nani? Wakati ramani inatengenezwa hii, kwa sababu tumeweka tu eneo lako.
Sawa.
Wakati ramani inatengenezwa, wakati ramani ya utambuzi inafanyika,
Yaani hata mzee sana muonea.
Hebu sikilizeni basi, sikilizeni basi.
Kweli kabisa mzee haki yake unamuonea.
hakuna kisiwa katikati.
Kisiwa.
Yaani huyu ni babu yangu, asiwe mbishi. Wakati tuna msiba hapo wa shangazi yangu, alikuja na gari zake hapa, gari yake hapa. Babu Isaya akataka kuwakata kweli, na wewe akamwambieje, huyu ameuza yeye ndachi huku asituingilie.
Ndachi nako ni kwa baba yake.
Na huku sasa.
Sasa
Haya, na hii bibi Hawa akitoka kule akaja akasema hivi, kaka zangu sitaki mimi mgombani. Wewe hapa huhusiki kitu ni chochote.
Chochote.
Sasa kwa nini anawasumbua? Ni huyu bwana anamalizia mafuta ya bure.
Umeona mzee Yona?
Mheshimiwa, nisikilize, nisikilize mheshimiwa. Hawa wasiongee maneno ya kilevi. Nisikilize.
Ile hukumu iko wapi?
Mwambie nisikilize.
Hebu ile hukumu.
Shamba la Ndachi, ngoja, shamba la Ndachi liko mahakamani
Hebu ile hukumu.
Hadi nyumba yetu
Ndio.
mpaka sasa hivi.
wanasema hii ya kwake.
Ndio.
Shamba la Ndachi mimi ndio nimekwenda kufungua kesi mahakamani.
Kwa mzee
Wakati hawa kwa nini
Hebu sikiliza basi, tunaongea
Yona.
unaficha?
vitu gani hivi?
Kwa hiyo tumekubaliana ni mgogoro wa familia.
Wakati hawa wanaanza kuongea.
Nasema hivyo ni mgogoro sawa, ni wa familia.
Wa familia.
Pamoja mimi kwanza nilikuwa sijui nani
Anamalizieni mafuta kwenye gari.
Mzee Yona.
Mama yangu mzazi
huyu mbona anakuwa anavuruga vichwa
Mzee Yona.
hapa nilipo yeye haijui.
Tumekubaliana ni mgogoro wa familia.
Nasema hivi, sisi Tutakwenda kama ni wa familia, tutakwenda kufanya tunachojua huko ili tulimalize.
Sasa kwa nini unasumbua na wewe Yona?
Lakini mimi nasema hivi,
Jamani, asanteni.
Jamani, bwana huyu atawasumbua, mpelekeni.
Haya.
Mpelekeni.
Dodoma oye! Nala oye!
Mpelekeni.
Huyu anasumbua huyu.
Basi basi basi, naomba tusikilizane.
Huku hana chake.
Basi naomba tusikilizane.
Yaani huku hana chake wewe.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nadhani mzee Yona na wote tuliokusanyika hapa tumeona kilichotokea hapa.
Sawa sawa.
Mimi wito wangu kwa Watanzania wote, wale wanaoamini dini ya Kiislamu, iko mirathi inaongozwa na sheria ya Kiislamu. Wale wanaoishi kwenye Ukristo, iko mirathi kwa mujibu wa sheria za nchi. Na wale wanaoamini kwenye sheria za nchi, kwenye mila, ipo mirathi ya kimila.
Ndio.
Wito wangu, Mtanzania yoyote anapofariki anapashwa kufunguliwa mirathi.
Mirathi. Sawa kabisa.
Hapa leo unaona kesi ya mirathi ni ya karibuni, wakati baba amefariki mwaka 85.
Ni kweli.
Mtu yoyote anapofariki anatakiwa kufunguliwa mirathi, na mirathi inapaswa kutanguliwa na kikao cha familia. Kikao cha familia kingekaa hapa, maana yake ni wale watoto walioko hai, wale waliofariki. Sasa ingia hata majirani nao wanaingia kama walikuwa wanasema hapa, ambao wanasaidia na kutoa taarifa mbili tatu. Huyu naye angemtaja shangazi yake, mbona simuoni? Huyu akisema babangu amefariki, jirani angetaja mpaka. Maana chambo kwa baba yako, inawezekana baba akiwa hai alimuuzia jirani au alimuuzia mtu hujifahamu. Hawa wanaweza kuwa na taarifa. Kikao kile ule muhtasari wake ndio uende ukafungue mirathi. Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania ni kuhakikisha wanafungua mirathi. Na mirathi kwenye dini ya Kiislamu ni ibada. Mirathi ni ibada. Kwa hiyo niwaombe sana watu wanaofanya mirathi ya marehemu na wale wanaosimamia mirathi ya marehemu wafanye kwa haki. Umeona hapa mzee Yona, dada yako Hawa yuko Mbeya, hujamhesabu. Baba yake na huyu amefariki, hujamhesabu.
Babu yake
Kuna issue hapa wajukuu wanasema kuna shamba la Ndachi huko umeuza peke yako na huko tena unakuja. Kwa mimi nachoomba kwa niaba ya Watanzania wote, wito wangu na maombi yangu ni kwamba marehemu anapofariki ifunguliwe mirathi na wanaosimamia mirathi wasimamie kwa haki.
Sijauza mheshimiwa.
Sababu tunaposema na migogoro ya ardhi, ipo migogoro ambayo chimbuko lake ni familia. Mnatupa tabu sisi. Sababu ukiangalia kwenye utambuzi wa eneo hili, Isaya ndo alikuwa anatambua alipokuja kusimama hapa. Baadaye kaja orodha, mmegawana watu wanne. Sisi kama serikali tunaamini hiki kimefanyika na msimamizi wa mirathi. Hapa nimekuomba karatasi, hujaibeba. Ile karatasi ndio kitambulisho chako cha kuweza kusimama kwa niaba ya marehemu. Na nitoe maelekezo kwa kamishna msaidizi na makamishna wote na maafisa wote wa ardhi nchi nzima. Tuache kuentertain watu wanaofuatilia mali za marehemu bila utambulisho sahihi wa karatasi za mirathi za mahakama. Tunaweza kufanya kwa nia njema. Mimi ni Jerry William Silaa. Naweza nikaja hapa kusimamia mali ya marehemu William John Silaa, si baba yake. Lakini kwa baba yako peke yake haikusaidii wala haikufanyi usimamie mirathi yake wala uzungumzie mali yake. Mtu anapofariki tu, mtu anayepashwa kuzungumza kwa niaba yake ni msimamizi wa mirathi aliteuliwa na mahakama. Ndio maana naelekeza watendaji wote wa ardhi nchi nzima, mkitaka kuentertain shauri jambo lolote, muamala wowote wa mtu yeyote aliyefariki, awe mtu ni msimamizi wa mirathi. Na mnaweza mkaenda one extra mile kupitia fomu zile za mirathi, kupitia orodha ya warithi, na wakati mwingine kupata fursa. Nipo huko muamala nilifanya Dar es Salaam, nilimwambia kamishna msaidizi, hii document ita wale warithi wote, usimuite msimamizi wa mirathi, ita wale watoto wa marehemu waje hapa wote, ili umkabidhi msimamizi wa mirathi, kwa sababu ndio sheria inavyotaka, na wao waone. Unaweza kumkabidhi msimamizi wa mirathi, msimamizi wa mirathi mwenyewe unasikia mzee Yona hapa analalamikiwa. Ukimkabidhi ukadhani umemkabidhi Isaya, kumbe Isaya hayumo. Sasa umemkabidhi mjukuu hapa, mjukuu hayumo. Kwa hiyo tukifanya hivyo itatusaidia kupunguza migogoro kama hii. Lakini wito wangu ni kwamba migogoro mingi tunaletea Wizara ya Ardhi sio ya kwetu, migogoro ya familia. Kwa mzee Yona, mkae kama familia, mkilimaliza, mkishtakiana kama familia, mkimaliza sisi mtuletee hai za hukumu ya mahakama ama makubaliano ya familia, na wataalamu wangu hapa sio mbali, watakuja kuja kuhakiki na wajukuu wapo na watu wengine wapo, tutachokubaliana sisi tutatekeleza. Jamani, naomba ruhusa. Asante sana.
Asante sana.